Limekuwa ni pigo kubwa sana baada ya kutengenezewa mjadala ambao umeweza kumuhusu Eric Omondi, na aliyeweza kutengeneza mjadala huo kuweza kuwa ni pigo kwa taifa la Kenya alikuwa anatokea katika nchi hiyo hiyo ya 254 Kenya, ambapo ni mtumiaji maarufu lakini pia mwenye peji kubwa kabisa ya TikTok na ana almost more than 300,000, yani mashabiki ambao ni zaidi ya 300,000 katika mtandao wa TikTok. Sasa bwana, tunajua anayemiliki peji hii bwana alishawahi kumzushia kifo Clamvevo na wachekeshaji tofauti tofauti, alishawahi pia kumzushia hata Joti, yani amekuwa akidili na wachekeshaji kwa asilimia kubwa sana. Sasa bwana, hizi siku mbili TikTok kukawa na rest in peace nyingi sana ambazo watu wengi kumbe walikopo hawana uhakika tena, baada ya kuja kushtuka kwamba mbona akaunti ya Instagram ya Eric Omondi inaendelea kurun, lakini pia iko active tena, ndo kwanza mwenyewe ameweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba bado yuko sawa, lakini pia mbona hajafariki. Lakini katika mitandao bwana tena ya TikTok kwa huyu jamaa ambaye ameweza kumiliki zaidi ya followers 300,000 aliweza kutangaza kwamba tayari bwana Eric Omondi mchekeshaji ameweza kufariki dunia, lakini kumbe bwana haikuwa kweli, ulikuwa tu ni mzagamuo, lakini pia ulikuwa ni utengenezwaji tu wa baadhi ya trending story tu, na amekuwa akifanya mara hivyo kadha kadha kwa lengo tu la kufanya page yake iweze kuwa kubwa, lakini pia endelee kufuatiliwa sana, kwa sababu amekuwa akitangaza matukio ya kushtukiza, lakini pia na matukio ya taharuki kubwa sana. Ila kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.